Kama mwanadamu asipotumia kwa uaminifu na kwa hekima, kama ni misitu, kama ni miti iliyopo, kila mmoja akaamua siku ya leo Watanzania wote wakaamua kwamba wanakata miti yote, hayo yanaitwa majanga. Semeni majanga. Tutapata majanga ambayo yatasababisha tusiweze kuishi katika dunia hii. Tukiamua kila mmoja akatumia maji kama anavyotaka na vile vyanzo vya maji vikaharibiwa na uchafuzi wa mazingira, sisi wote hatutaweza kuishi katika dunia hii. Kwa hiyo lengo letu sisi kama KKKT Dayosisi ya Kaskazini na wenzetu wa Norwegian Church Aid Tanzania ambao wanatusapoti ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu na mafunzo ya kamati za mazingira na majanga katika baadhi ya vijiji, na tumechagua wilaya hizi tatu, wilaya ya Hai, vijiji hivi viwili vya Rosinde na Kingereka, lakini wilaya ya Moshi kule Kae Oria, pamoja na kule Rombo ambapo pia tunatekeleza miradi kwa Mamsera, ili ninyi muweze kuwa chachu kama kamati za mazingira katika maeneo hayo kwa kuimarisha mazingira yetu, lakini pia kupata elimu kuhusiana na jinsi ambavyo tunaweza kujikinga na majanga yanayotokea. Tunapozungumza habari ya majanga yanayotokea kwenye maeneo yetu, kama ni mafuriko, kama ni vimbunga, kama ni jua kali, lakini pia kwenye majengo. Kuna majengo yaliyopo kwenye taasisi kwenye vijiji vyetu. Ninyi kama kamati ya mazingira na maafa, ni vizuri mkatoa ushauri pia kuhusiana na majengo, kama kuna majengo ambayo yanajengwa chini ya viwango ambayo yanaweza kusababisha majanga, kama ambavyo lilitokea kule Rondo kwenye shule ya msingi ya Kiboea ambayo nafikiri tuliifuatilia sana. Jengo lile lilijengwa miaka mingi, lakini baadaye likaporomoka na kuna mtoto alikufa pale. Lakini kamati ya maafa kwenye kijiji inapaswa kuangalia hayo. Lakini jambo kubwa ambalo sisi kama KKKT Dayosisi ya Kaskazini tunataka lifanyike ni swala la utunzaji wa mazingira kwa njia ya kuotesha miti kwenye vyanzo vya maji, kwenye maeneo yale ambayo tunaita ni maeneo ya umma. Maeneo ya umma kwa maana ya kwamba kuna maeneo yale yaliyotengwa, si ndio hivyo? Yale maeneo yaliyotengwa, ninyi kama kamati ya mazingira ya kijiji mmefanya kazi gani? Na je, ile miti iliyooteshwa imekuwa? Na ninyi kama kamati ya mazingira kwenye maeneo ya vijiji mmehamasisha watu wangapi?
Kwa majina naitwa Cuthbet Felix, ni mtaalamu nafanya kazi na KKKT Dayosisi ya Kaskazini ambao ni washirika wa Norwegian Church Aid katika miradi ya Economic and Climate Stewardship, lakini na kwenye miradi ya Economic Development and Food Security. Tumekuwa tukifanya mafunzo kwenye vikundi vya wazalishaji vijijini, lakini pia tuna jadi ya kuwaleta pamoja kwa maana ya kuwapa mafunzo. Na leo tulikuwa tuna mafunzo ya kuwafundisha namna ya kukabiliana na majanga. Kumekuwepo na majanga mengi yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia na majanga mengine kama labda kuwepo kwa moto ambao kumekuwa kukileta maafa. Maafa kwa maana ya athari ambazo zinatokana na majanga. Kwa hiyo tumeona ni muhimu kuwafundisha watu namna ya kukabiliana na majanga ili waweze kupunguza athari zinazotokana na majanga.
Kwa majina naitwa Elisha Mtafya, nimetokea Kilimo Halisi. Toka asubuhi tuko hapa, tumejifunza vitu vingi, jinsi ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kukabiliana na ile majanga ya nyuki pia, halafu pia kuotesha mazao ambayo yanaweza kukabiliana na hali ya hewa. Kwa hiyo ni vitu vingi tumejifunza na tumefurahi pia kwa mafunzo ambayo tumeyapata. Binafsi mimi naona yamechelewa kwa sababu maeneo mengi, kwa mfano niongelee kiafya. Ili afya iwe nzuri na ili uishi muda mrefu, unatakiwa kupata chakula ambacho unakizalisha mwenyewe. Lakini sasa kwenye hivyo vitu bado watu hawajapata elimu. Anaogopa kwamba hajapata elimu kwamba anaogopa eneo labda analoishi kuna ukame. Sasa haelewi ni mazao gani ataweza kulima. Lakini sasa kwa elimu ambayo tumeipata leo, Tunajua kabisa kwamba kwa maeneo ambayo yana ukame ni mazao gani tunaweza kulima, halafu yakimbizane na huo muda ambao tutaweza kumudu.
Hii ni muhimu sana kwanza kwetu sisi ambao ni kamati. Pili, elimu hii itakuwa ni muhimu sana kwa zile jamii ambazo tunaishi nazo kule vijijini. Na tatu, pia hata kwa viongozi wa serikali tutakwenda kuwashirikisha elimu hii ya leo, kwa sababu ni kamati ambayo wanatutambua. Na pia tutawaomba pale panapohitaji ushirikishwaji kati ya sisi kamati na viongozi wa serikali, pia waweze kutusaidia zaidi, kwa sababu elimu hii imekuwa ni muhimu sana